Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na jibu la Mange Kimambi au ujumbe wa Mange Kimambi, comment ya Mange Kimambi baada ya Mama Dangote kuwa ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Wakati huo huo tunafahamu kabisa kwamba Mange Kimambi alishawahi kumshauri Hamisa kwamba akikutana na Mama Dangote sehemu yoyote ampige.
Ila mdada aga ni wa moto. Kwa au Mama Dangote alijifanya ujumbe hakuona, akazinda, hakuona kwa sababu haunihusu mimi, acha nivunge.
Ule ujumbe
Kwamba siku wewe usimchekea sasa hivi, usikubali akakupeleka. Siku ikutana naye sasa akakutea ni aje ni aje, wewe nyoshe mabanzi, tembea zako.
anasema hivi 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 hivi, Mama Dangote angekuwa na hiyo jeuri kama angekuwa amemuoa Gigi, angekuwa Diamond kamuoa Gigi.
Kamua sasa Gigi, maana yule si upepo mwingine. Yaani ule ni upepo wa kusi, sio upepo wa kasi. Unajua kuna zile pepo, upepo wa kusi na upepo wa kasi. Ule upepo ni wa kasi. Maana yake asingemweza. Yule ni moto, yule anaingia live masaa yote, anaweza kuingia hata masaa 4. Anamuongelea tu akakuchana vya hatari au mkakabana mashati.
Kweli.
Sasa Gigi wa moto.
Sasa Mange Kimambi bwana, baada ya kupostiwa na hii familia, kwa kweli imekuwa ni story kubwa sana kwamba da licha kwa chamba na nini, lakini bado kapostiwa.
Sure.
Hamisa yeye maskini hata aga wachambi, lakini ndio hivyo mtoto, hata mtoto wake kupostiwa nika au Hamisa akitaka pia apostiwe na mtoto wake, hii ndo nafasi sasa akachezeshe
Yupo kimya. Changamoto. Katoto. Watu wateza na kwanza anaweza kawa anahofia wale watu wataongea kwamba kwa umeamua ili upostiwe mpaka umchezeshe mtoto wimbo. Si ni kwa hiyo unajua ni siku hizi mastaa kibongo bongo unafanya kitu unakuwa hivi, nikishakifanya hivi itakuwaje, watu watakipokeaje? Yaani mtu anajiongeza pale pale, anasema hapana. Akionekana tu anacheza wimbo hata wa Zuchu. Kwa hiyo unacheza wimbo wa Zuchu ili upostiwe. Yaani anasema hapana, siwezi nikafanya hivi asi. Kwa hiyo unajikuta hata kama unatamani kufanya kile kitu, basi unafanya tu wewe mwenyewe, unacheza alafu au post sehemu yoyote, hata kama utarekodi unataka ifike sehemu wakaiposti watu wakaiona. Kwa hiyo wanafanya siku hizi kwa hofu sana.
Kweli. Sasa Mama Dangote baada ya kuja kusema kwamba I appreciate all wa love every corner of the world, nasema kwamba full song and video link iko kwenye bio. Alafu Mange Kimambi hapa akaambatanishiwa pia na ujumbe wake ambao aliweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba sijahama timu jamani, ni vile tu toto la Mama Dangote bishi kashipa, bishi kashipa, hata mtu lichukia vipi lazima likukamate kiaina. Ndio hivyo nacheza japo kishingo upande. Mange Kimambi hapa akaja akaandika kwamba uwe jamani jamani, sasa itakuwaje upande wa pili?
Nimepostiwa na Mama Dangote.
Uwe jamani jamani, sasa itakuwaje
Yaani upande wa pili. Unajua yeye mwenyewe kwanza Mange Kimambi kama vile yani wamemfanyia surprise.
Yeah.
Yaani familia nzima wamemfanyia surprise kwa sababu amepostiwa na Diamond, akapostiwa na Uncle Shamte, amepostiwa na Mama Dangote.
Familia yote
Yaani familia, yani wale tunasema top 3. Watu wengine msio post.
Vichwa vya familia.
Wale watatu wale ambao ni story kubwa sana Bongoland.
Si ndio vichwa?
Wamempost Mange Kimambi. Sasa naye mwenyewe kama vile surprise. Na yeye alichokifanya kila post kaanzia kwa Mondi ameenda comment, amekuja kwa Uncle Shamte aka comment, akaja kwa Mama Dangote ame comment. Kwa hiyo yani mwenyewe anashtuka, sasa inakuwaje?
Sasa itakuwaje?
Sasa itakuwaje?
Unajua Mange Kimambi pia anawaza ule upande wa pili.
Nimepostiwa.
Sababu sana bifu na Zari.
Itakuwaje? Na Zari na Mama Dangote tena sana.
Na Zari ni rafiki yake Mama Dangote. Na Zari anamtegemea Mama Dangote kuingia kwenye ile familia.
Ya kila kitu.
Kila kitu.
Kuma connection yote anaanzia kwa Mama Dangote kwenda kwa Mondi. Sasa inakuwaje sasa? Sasa Mange Kimambi anauliza, "Uwi, sasa itakuwaje?"
Itakuwaje? Sasa itakuwaje?
Akacheka kwanza kwa madharau. Anacheka kwa dharau. Ebizomen ni hatari sana. Ni hatari mno.
Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Sasa kwamba Mange Kimambi ndo basi tena ishakuwa. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi hakuna namna. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi ndo hivyo tena, dada yetu wa taifa karibu WCB. Lakini pia hii watu wanachukulia kwa kama wanataka kumvuta Mange Kimambi aingie kwenye timu.
Aingie kwenye timu. Timu ya Usafini. Kwa wale timu Wasafi waanze kujivunia. Tunaye msemaji. Unajua
Mange Kimambi akisimama kwa Diamond pale matukio kama hiyo.
itakuwa ni hatari. Diamond ana matukio.
Kwa bwana mimi asivi mimi nimkubali huyu jamaa.
Na Diamond ni mtu ambaye matukio aga yaishi. Mbona ni hatari sasa? Mbona watakuwa wanaburudika sana timu Usafi. Watu wenye timu zao.
Wanafurahi sana, sisi tunawacheki tu kwa mbali.
Lakini mimi napenda abaki huko kwa Alikiba ili aendelee kumpa kashikashi Zari.
Aendelee kuwa anapiga vijembe nini ya kwa sababu ya kabisa akisema huku atulie huku. Asi kwanza unajua inapunguza hata uzito, yani hata Zari unakuta akaacha kuchambwa tena. Sio waache sisi endelee, waendelee kuchambana hivyo hivyo. Mange Kimambi akijisikia anampiga dongo Zari the Boss, kwa sababu akirudi kwa Diamond huku sasa kamba sasa mama inabidi kidogo mlegezee huyu mwanamke. Si unajua tena ushakuwa familia kweli, sitamuongelea tena. Amwache hivyo hivyo aendelee kumpiga vijembe mara moja moja, ni sio mbaya.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hamia tu Mange Kimambi, kwa sababu kwamba Mange Kimambi ishakuwa hiyo, kwa sababu kwamba Mange Kimambi ndiyo ishakuwa, itabidi tu iwe, kwa sababu kwamba Mange Kimambi baada ya kumpigania Hamisa Mobetto ili apostiwe akafel, nao unajipushi mwenyewe. Zari the Boss Lady mama lao uko umejaa. Umeona huyo? Eti baada, yani baada ya
Kama badala ya kumpambania kumpambania Hamisa apostiwe mchongo kafeli, imebidi aende mwenyewe.
ili apostiwe mchongo kafeli, sasa hivi Mange Kimambi imeanza kujipiga.
Ukishindwa kwenda, maisha ukiona kama vile hayaendi, unaambiwa nenda mwenyewe. Ukiona mangu maisha hayaendi, basi nenda mwenyewe. Kwa hiyo naye kama ameona Hamisa haendi, basi inabidi aende mwenyewe.
Mwenyewe.
Hatari sana ya mambo. Kwamba baada mchongo kufeli inabidi ajipambanie mwenyewe.
Ajipambanie mwenyewe bana
Acha mimi niende sasa mjini. Ni kuonyesha kama muone kitu chepesi sana kupostiwa na ile familia. Ni mbinu ndogo sana ambayo tunazitumia unapostiwa dakika 0. Kwa hiyo imebidi aingie mwenyewe kambini.
Ila ni uhakika kabisa Hamisa akicheza ngoma anapostiwa.
Labda anaweza kupostiwa na Mondi.
Anapostiwa na Mondi.
Lakini hao
Mondi hata na Uncle Shamte labda.
Sanko Shamte na yeye inaonekana siku hizi ashaga pigwa pini za hatari kwamba unajua wewe watoto damu za Diamond wewe, unazijua damu za Diamond wewe.
Uncle Shamte yuko chini ya makamba.
Unataka niongee hapa watu mzimie? Nani wakuzimia kwa sababu umeposti damu za Mondi? Unajua
Sasa hata kama useme mtoto wake ni Tiffah tu.
hata useme hata mtoto wake si hana mtoto.
Sisi ni fresh tu.
Sisi fresh tu, hata useme
Tunasema tu, sisi tunasema tu, kumbe.
kumbe tunaleta taarifa kwa watu. Jamani, mwisho mmekisikia alichokisema Uncle Shamte?
Mmelipata?
Kwamba bila familia Mondi hana mtoto. Lakini watu kuzimia hatuwezi bana.
Tuzimia.
Hatuwezi. Labda wewe unaweza kuzimia.
Awa. Kivipi sasa nizimia?
Wewe una roho ndogo.
Kwa sababu kwamba Mange Kimambi umeyataka mwenyewe. Karibu WCB. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi dada wa taifa, Diamond huyu maji, kwamba Diamond huyu ni maji, usipoyanywa utaoga. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi you have a beautiful body. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi surrender to you. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi unajua tufanyeje? Mpe tu huyo mtoto wa Tandale achukue aweke wa tupate mtoto Marekani, yani akupe mimba na wewe ukitaka tumkomeshe zaidi.
Ila wakitaka kumkomesha Diamond, yani apewe mimba.
Kwamba yani ukitaka tumkomeshe zaidi, akuchukua kuweke wa tupate mtoto Marekani.
Na apate mtoto wa Marekani. Yeye anataka mtoto wa Tanzania pure kabisa, yule sio Marekani tena.
Sasa kwamba Mange Kimambi wewe jipepee tu uichukue uiweke wa. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi karibu zana kwenye chama letu, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Okay.
Diamond ni moto wa kuotea mbali. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi, yani mimi ninachokukubalia dada yangu wa taifa, uchezaji na hisia zako kabisa, uko sawa kupostiwa kila msanii kwa muda, kwamba uko sawa kuposti kila msanii kwa muda upendao, japo wapo wasanii wa muda wote kwako, ila huyu jamaa hakwepeki, hiyo iko wazi.
Mondi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.